Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2016. Ni matumaini ya kwangu kwamba wiki yako ilikuwa ni nzuri na siku ya leo imekuwa ni nzuri kabisa. Lakini kama haijakuwa nzuri, basi nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho hakiwezi kukuua kinakuimarisha zaidi. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya kuwa na tatizo la mimba na ndoa za utotoni nchini likiwa limeongezeka kutoka asilimia 23 mwaka 2011 hadi asilimia 27 mwaka 2015. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa na Asia Matona.
Mbele ya viongozi wa serikali, wasichana hawa wanaonekana kutumia kinywa ipasavyo kufikisha ujumbe wao dhidi ya tatizo la ndoa za utotoni.
Mila potofu na ndoa za utotoni, ukeketaji na utandawazi, hasa katika suala zima la kuharibikia kwa maadili. Mara kwa mara tunajikuta tukishindwa kukabiliana na hizi changamoto kwa sababu ya mtizamo hasi, hususan wa kijamii.
Ujumbe huo ukapenya moja kwa moja kwenye masikio ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu.
Yaani wasichana wa Tanzania wanaopata mimba za utotoni wameongezeka kutoka asilimia 23 mwaka 2010 mpaka asilimia 27 mwaka 2015.
Huko visiwani Zanzibar nao hali si shwari. Je, kunani huko?
Udhalilishaji wa kijinsia, ugumu wa upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu, mimba za utotoni, kuolewa mapema na ubakaji ambao umekithiri hata Zanzibar kwa taarifa.
Kwa mujibu wa serikali, asilimia 49 ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike hufanyika zaidi majumbani, hii ikiashiria kuwa nyumba nyingi nchini si salama.
Asante sana Asia Matona pamoja na Ntibashima Edward. Serikali imezindua mpango utakaowezesha wananchi kote nchini kufikiwa na nishati ya umeme ifikapo mwaka 2030. Ili tu kubaini mpango huo utakaotekelezwa, ungana na taarifa ya Ruiza Gedius na Tamimu Adam.
Nishati ya umeme ni kichocheo kikubwa katika maendeleo ya binadamu, hasa katika zama hizi za sayansi na teknolojia ambapo serikali imeweka mkazo kuwekeza katika uchumi wa viwanda. Hata hivyo, kiwango cha usambazaji wa nishati hiyo bado hakiridhishi kuendana na mahitaji ya wananchi, licha ya serikali kugundua vyanzo mbalimbali vya nishati hiyo.
Mimi naona kama vile bado kuna usumbufu sana. Pamoja na hivyo tena, ukienda pale kumchukua survey pale mjini, wanakuambia kwamba ulipie shilingi 10,000 ulipie nini IC. Gari za TANESCO hamna.
Naona kwa asilimia kubwa sana wanaopata umeme huu ni wale watu wenye uwezo wa kati, kwa sababu wale watu wenye uwezo wa chini wengi hawana uwezo wa kupata hii huduma.
Ili kuhakikisha kila mwananchi anapata nishati ya umeme kufikia mwaka 2030, Umoja wa Mataifa umeweka azimio hilo mwaka 2012. Tanzania ambayo inatekeleza mpango huo kupitia Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB imezindua mpango huo leo kama anavyobainisha Waziri wa Nishati na Madini.
Sisi Tanzania tulikuwa waanzilishi wake, na mimi nataka kuhakikishia sisi Tanzania haitafika mwaka 2030, sisi tutawatangulia wengine.
We received a request from the Ministry of Energy and Mining here of Tanzania to provide support with the development of a national strategy, which we call an action agenda for the implementation of the Sustainable for all Tanzanians by 2030.
Tulipokea maombi kutoka Wizara ya Nishati na Madini nchini Tanzania ikitaka kusaidiwa katika mpango wake wa maendeleo ya nishati ya uhakika nchini humo katika utekelezaji wa malengo ya upatikanaji wa nishati kwa wote ifikapo mwaka 2030.
Asante sana Ruiza Gedius pamoja na Tamim Adam. Mkuu wa wilaya Ubungo ameomba ushirikiano na wananchi ili aweze kupunguza changamoto zinazowakabili wananchi wa Ubungo. Na hiyo taarifa kutoka studio inasomwa na Dr. Bahem.
Licha ya iliyokuwa tume ya mabadiliko ya katiba kuwa na wajumbe wengi, yeye alikuwa mstari wa mbele kukabiliana kwa hoja na wapinzani wa rasimu ya katiba iliyowasilishwa. Juhudi hizi na uanaharakati wake katika utetezi wa masuala ya vijana umemuinua Humphrey Polepole na hatimaye kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo.
Mimi Humphrey Hezron Polepole naapa kwamba Katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Watanzania na wakazi wa wilaya ya Ubungo, mimi nimetumwa huku na Mheshimiwa Rais kuja kuwatumikia na kuwa kiongozi wenu. Naomba tushirikiane.
Mara baada ya kumwapisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, akatoa agizo kwa wakuu wa wilaya jijini.
Lakini kikubwa tumepanga sisi, baada ya wiki 2 kila mkuu wa wilaya ataleta proposal ya mpango kazi kutokana na ilani, kutokana na hotuba ya rais aliyokuwa anahutubia lile bunge, aliyokuwa analifungua, lakini kutokana pia na mazingira yako yale ambayo unaenda kufanyia kazi.
Na huu ndio wito wa mkuu huyo wa mkoa kufuatia mahitaji ya tani milioni 7 ya mazao jamii ya dengu nchini India.
Sasa tukikaa hapa mjini ukabaki kulalamika badala ya kutafuta mashamba Lindi, Bagamoyo kule, vijana wakaingia kwenye kilimo na soko tunalo, maanake tunakosa fursa ambayo ingeweza kutusaidia tunakusonga mbele.
Asante sana Doto Bahem. Tabia ya baadhi ya wanaume kuwaona watoto wadogo wa kike kuwa ni wakubwa kirika na kuwahitaji kimapenzi imeelezwa kuchangia upungufu wa mabinti ambao ni vigori kwa kiasi kikubwa. Azizi Kendamba yeye ameandaa taarifa inasomwa na Mahija Zayumba.
Mariam ni binti Kigori mwenye umri wa miaka 15. Mara baada ya kuhitimu masomo yake darasa la 7, wazazi wanaamua kumpeleka unyagoni, ambapo huko anapata mafunzo ya namna ya kujiandaa na maisha ya ukubwani. Baada ya siku 60 za mafunzo ya unyagoni, Mariam na mabinti wenzake wanarudishwa kijijini kwao kwa vifijo na nderemo. Ni utamaduni uliozoeleka kutoka kwa makabila mengi barani Afrika. Hata hivyo, wakati bara hilo la Afrika likiadhimisha siku ya binti Kigori, tabia ya baadhi ya wanaume kuwaona watoto wa kike ni wakubwa kirika inaelezwa kuteketeza kizazi cha mabinti vigori.
Wapo watoto ambao ni vigoli, wapo wanaojijua wanafanya nini, na ukienda shuleni mimi naamini ukichunguza utawakuta wapo.
Julian Theophil ni msichana Kigori, anaeleza mbinu anayotumia kuwakwepa wanaume wa aina hiyo.
Mwenyewe kuna mbinu zangu mwenyewe nazitumia, najilinda na nakataa, sikubali.
Ni katika mtaa wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Mama huyu Agnes akiwa anaendelea na kazi ya kuandaa chakula cha jioni, anaelezea sababu inayopelekea mabinti wengi wa sasa kutotunza usichana wao.
Watoto wengi wana tamaa, tamaa ya maisha ndio kinachosababisha watoto wengi wawe wanafanya ngono mapema.
Hakika ni furaha kwa wazazi wa binti Mariam mara baada ya binti yao kupata mafunzo ya unyagoni, na sasa wana kila sababu ya kufurahi.
Haya bwana, wewe binti tunza usichana wa kwako. Asante sana Mahija Zayumba pamoja na Azizi Kindamba. Licha ya jeshi la polisi kuboresha huduma ya kupokea taarifa za uhalifu yani call center, imebainika kuwa baadhi ya wananchi hawafahamu namba za kituo hicho. Taarifa ya James Latu inasomwa na Mahija Zayumba.
Ni katika kituo cha kupokea taarifa za uhalifu kupitia njia ya simu, yani call center.
Enter au add contact. Moja kwa moja inaingia kwenye system na zile details zake taarifa.
Kituo hiki ni mkakati wa kuimarisha jeshi la polisi na kudhibiti uhalifu katika jamii. Licha ya kuwepo kwa maboresho hayo, baadhi ya wananchi hawafahamu namna mfumo huu unavyofanya kazi.
Mimi binafsi sifahamu hizo namba. Kwa hiyo ningewaomba polisi washirikiane kututangazia watu wote waweze kupata habari hizo kila sehemu, kwa sababu wananchi wengi hawana ufahamu wa kutosha.
Je, ipi changamoto inayokabili mpango wa kituo cha call center kufikia malengo?
Kuna siku nilipiga kwenye hiyo namba, baada ya kupiga hiyo namba ikabidi polisi wakafika kwa haraka sana na mapema. Baada ya kufika kuja kuangalia eneo la tukio na kuja kuhakikisha kwamba kitu gani kinachofanyika.
Tumepata changamoto kubwa ya wananchi ambao wanapiga simu kwa kuchezea. Yaani katika simu tuseme 60 zinazopigwa kwa siku, unakuta simu 5 ndo zenye taarifa za kweli.
Jeshi la polisi limetekeleza wajibu wake. Sasa ni wajibu wako wewe kutumia fursa hii kwa kupiga simu na kutoa taarifa sahihi dhidi ya wahalifu.
Asante sana James Liatu pamoja na Mahija Zayumba. Kama kawaida, Mwewe yeye anapita hapa na pale kuweza kuona ni nini ambacho kinajiri leo. Jicho lake liko wapi? Karibu tutazame wote.
Ndugu zetu askari wa barabarani, poleni na kazi. Mwewe anajua mnachoka sana, lakini anaomba hebu sasa fanyeni mkakati maalum wa kuangalia matairi ya haya magari yanayobeba makontena, maana mengine yanatangaza hatari barabarani. Ndiyo, yanatangaza hatari na ajali za makusudi. Hebu angalia gari hili, bila shaka mmeliona. Mwewe ameliona gari hili katikati ya jiji la Dar es Salaam likiwa limebeba shehena ya mzigo, lakini matairi yake je, mmeyaona? Kama hamjayaona basi yaangalieni vizuri. Anzeni matairi ya mbele, alafu muangalie na haya matairi ya nyuma. Je, ubovu matairi ya gari hili ni salama kuruhusiwa kubeba konteina? Jibu sahihi ni hapana, maana matairi yenyewe yako taabani mno. Kama wahusika mtaruhusu gari hili kubeba kontena huku matairi yake yakiwa katika hali hii, basi Mwewe anawaachia wenyewe, maana yeye kazi yake ni kuonyesha tu, halafu ufuatiliaji ni wenu. Yeye ameonyesha, alafu yeye Mwewe anaruka huyo.
Hilo ni jicho la Mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.